Naam, asante. Jambo ambalo litafanya mswada huu kuhairishwa kwa maoni yangu ni mawili. Ya kwanza, vile Rogers ambaye alikuwa ameitaja hapo mbeleni, ni mkurupuko wa ugonjwa huu wa corona. Ni kwamba ni dunia mzima, si Kenya pekee, na unapata kwamba vyuo vikuu, taasisi za kielimu, taasisi za kiufundi zimefungua tu hivi majuzi, na kwa njia moja ama nyingine wale ambao pia walikuwa wafuzu graduation, unapata kwamba vyuo vikuu vimeiahirisha pia utaalamu kama huo kwa miaka mingine, na unapata kwamba kwa njia moja ama nyingine jambo hilo linaweza fanya kwamba mswada huu uhairishwe. Cha pili, jambo ambalo lingefanya mswada huu uhairishe ni kwamba tunaangalia tume ya uchaguzi na mipaka. Kwa kila mswada, tume yote ama idara yoyote ya kiserikali ihakikishe kwamba imetekelezwa. Ni kwamba lazima wananchi ama wakereketo ama wale ambao wanahusika na jambo hili wajuzwe kwa muda, waelezwe, waambiwe kwamba hata kukuwe na mafunzo ya umma, public participation, waelezwe kwamba kama hautoweza kuhakikisha kwamba hauna shahada ama hauna maafikiano ya kielimu, je, kuna njia ya pili? Njia ya pili inaweza kuwaje? Tuko na taasisi za kiserikali kama Kenya School of Government ama taasisi zingine. Je, kuna mpango gani serikali iko nayo kuhakikisha kwamba wale viongozi wanatarajia kuingia katika siasa watakuwa wamesaidiwa, ama tuseme kwa lugha ya kimombo crash programs. Tume ingehakikisha kwamba wangeipa wananchi na wale wanasiasa na wale ambao wanatarajia kuingia katika ulingo wa uongozi muda mwafaka. Na nikiangalia pia kwa mtazamo wangu ni kwamba itakuwa afueni kwa viongozi changa. Rogers atakuwa utaniwia radhi pale. Unapata viongozi changa wale youths, vijana wengi sana wamekuwa wakilalamikia ni kwamba wazee tu ndio wanaingia katika ulingo wa uongozi. Sisemi kwamba wazee hawajasoma, wamesoma. Naona kwamba kwa njia moja ama nyingine, ukiangalia katika uwakilishi wa wadi wengi wao ni vijana, na naona kwamba kutakuwa na ongezeko la vijana katika wadi. Siwezi ongelea bunge la kitaifa. Bunge la kitaifa vile Rogers ambavyo alikuwa amesema, nakubaliana naye, lazima kukuwe na kiwango fulani, levels, kukuwe tuhakikishe kwamba angalau wakuwe na shahada. Kwa hivyo viongozi changa wale ambao wametoka tu katika vyuo, wale ambao wako na uwezo na uwiano wa kuongoza, basi naona kwamba itakuwa ni nafasi murwa kutumia muda huu kama mswada huu utapitishwa. Lakini pia unajua kwamba vile ambavyo tumekuwa tumeona hapo mbeleni, mswada ukiahirishwa, mswada kukuwa na ukinzani wa mswada vile ambavyo Rogers amesema, hatutajua. Lakini pia kwa njia moja tumepata viongozi ambao wamesoma, wako na shahada, wako na stashahada, wako na viwango vya uzamili, lakini wameshindwa kutekeleza sera mbalimbali na mswada mbalimbali, hata katika bunge la kitaifa, hata katika seneti, hata katika uwakilishi wa wadi. Kwa hivyo napata kwamba isiwe ni vikwazo pekee cha kuhakikisha kwamba wale viongozi wazuri, viongozi ambao wana maono wanazuiliwa na mswada huu.